Siku ya kama leo wewe usiku wake unatangaza kwamba rais wa kitaa atazungumza na mitaa.
Si kweli. Pitia vizuri.
Kwa nini haikuwa siku nyingine?
Pitia vizuri post yangu.
Nay.
Umeelewa? Kwa mimi nilitoa kufuatana na ratiba zangu. Umeelewa? Yaani siwezi kupangua ratiba zangu kwa sababu itaonekana ni kitu fulani. That's not true bro. Umeelewa? Nafanya kufuatana na ratiba hii, naona iko sawa, iko sawa. In short, narudia tena na tena na tena na tena. Mimi sio mwanachama wa chama chochote. Nikitoa wimbo yoyote anaohisi huu ni wimbo ambao unaigusa jamii, anaruhusiwa kusupport. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe ACT, uwe CUF, wherever, uwe hauna chama, unaruhusiwa kusupport. So sio kwa sababu wakina fulani umesupport ukasema no. Umenielewa? Inawezekana mlengo wangu ambao vitu ambavyo navizungumza wao wanaviadmire, ndio maana wanavisupport.
Mwanasheria amesema unapokuwa unatoa ngoma unampelekea kwanza isikilize, na kama anakuwa na makali zaidi anakuambia vitu vya kupunguza. Labda kwenye ngoma hii ambayo ulipeleka kwa mwanasheria, mstari gani ambao ulipunguza?
Yes. Kuna mistari kadhaa niliipunguza. Nilipunguza mistari kadhaa. Kulikuwa kuna nyundo nyingi sana.
Na nyundo ulikuwa unazipeleka kwa nani?
No, mi nazungumza uhalisia. Umenielewa? Mi naomba nikuulize swali. We wimbo nitasema unaupenda upende?
Nausikia, nausikia na nataka nikausikie zaidi.
Unaupenda huupendi? Unaupenda huupendi? Basi wewe hutaki kuwa mtangazaji.
Nay. Role.
Kwa sababu wanaotizama hii habari yako ni Watanzania. Watanzania this time wanapitia changamoto nyingi sana. Watu wanatekwa, uongo kweli? Uongo kweli? Watu wanatekwa bro. Vitu haviendi sawa. Ni lazima tuzungumze. Unajua sisi ambao tunajaribu kuzungumza, sisi ndio tunaisaidia serikali, sio watu ambao wanasifia kila kitu. Umenielewa? Kuna watu wanasifia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umenielewa? No, haitakiwi hivyo. Umenielewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umenielewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa anakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu.
Nay wa Mitego, unatamani watu ambao labda wanakuchukulia as waambie nini ili waweze kufahamu kile unachokifanya?
Sina muda wa kuwalazimisha watu, umenielewa? Wanielewe. Anayenielewa namshukuru, asiyenielewa atanielewa siku moja.
Nay wa Mitego, role ya msanii wa hip hop unadhani anatakiwa kuplay role gani kwenye jamii inayomzunguka? Wewe kama mwana hip hop kwenda kwa wasanii wenzio wa hip hop.
Mziki wa hip hop umewasaidia wenzetu ambao ndio ulikoanzia huko. Kulikuwa kuna ubaguzi mkubwa sana. Walipambana, wakakemea sana kwenye nyimbo zao, wakazungumza sana. Kwa 70% hilo swala likawa limepungua kupitia rap zao. Umeelewa? Ikafika time wakaanza kufanikiwa, hayo mambo yakapungua, wakaanza kuimba kwamba tuna hela nyingi, tuna maisha mazuri na mwanamke mzuri, kwa sababu tayari wametoka kwenye kupambania wao kuishi sawa. Wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye huo muziki. Kwa hiyo ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop tu, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa?
Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua hili, nyinyi ni watu wa habari, umenielewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umenielewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna changamoto kweli, inaonekana ni changamoto, lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part, kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii na kusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ambalo umelizungumza au ambalo linaonekana. Tuungane. Serikali yetu kama ina masikio na ni sikivu, inaweza kutekeleza jambo, itasikia, itaona kweli hili ni tatizo. Wasituchukulie negative, umeelewa? Sometimes wanatakiwa kuchukua kama hili inawezekana hili tatizo lipo. Umeona? Kwa mfano mimi kwenye wimbo ambao wimbo nitasema, narudia tena, hakuna kitu watu hawajazungumza. Nyie mashahidi mmesikiliza wimbo, si ndio? Vyote niliyozungumza yameshasemwa na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mataasisi tofauti tofauti, umenielewa? Lakini mwisho wa siku mimi baada ya kutoa wimbo natuhumiwa kuwa mchochezi, natuhumiwa kuwa nimemtukana na rais, natuhumiwa kwamba nimetukana mataifa mengine, kitu ambacho si cha kweli. Sijamtaja rais kwenye wimbo wangu, sijataja taifa lolote. Kama nimetaja Rwanda au Kongo, ni kweli kuna machafuko, si ndio? Ya, sasa sijui tunaelekea wapi, but hainikatishi tamaa.
Na nafasi ya msanii ni kuongelea jamii at least mara moja kwa mwaka kama ulivyosema.
Yes.
Unadhania unahitaji michango wakati unatimiza wajibu wako kama msanii?
For love, kwa sababu msanii mwenzangu ndio ameanzisha hiyo fundraising, siwezi kuikataa, siwezi kuikataa. Alafu still pia tu niwaambie, mimi ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha ya kawaida, sina kipato kikubwa, but I wish one day itakuwa, cause mimi nadhani nyinyi mnajua hamwezi kuniona kwenye show zao hizo, umeelewa? Kwa sababu hawanipi, umeelewa? Na simlaumu mtu, umeelewa? Bado naendelea kuishi kwa inawezekana hicho ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kunisaidia nikaendelea kuishi fresh.
Mashabiki zako watakawasikie kuhusu wimbo wako, ni umefungiwa ama BASATA wanazungumza nini hasa kuhusu sasa hivi?
Ngapi zimefika sasa hivi?
Wimbo haujafungiwa, nadhani mwanasheria ameeleza vizuri, umeelewa? Wimbo haujafungiwa, wamenipa siku 7 za kujieleza juu ya makosa ambayo wameniandikia kwenye notes ya kwenye hii barua. Pia nirudie tena kwa usahihi kabisa, walinitumia barua ya wito nikaposti jana, si ndio, kwamba nimeitwa BASATA, lakini jioni tuliona katibu wa BASATA amekanusha kwamba hawajaniita, si ndio? Lakini tumetumia barua mbili mpaka kubadilisha tarehe na tumejibiwa, umeelewa? Na bahati nzuri mwanasheria wangu alisema sio email tu, inabidi tupigie simu, na amepiga simu na akazungumza nao na wakaconfirm kwamba leo tufike hapa. Katibu amekataa kwamba yeye hajaniita hapa. Ofisi imeconfirm tumefika na nyinyi ni mashahidi, tumefika hapa na wamenipatia barua ya notes. Sasa hii sijui maana yake nini kwa watu wanaofanya kazi kwenye ofisi za umma kama hivi.
Bosi ajui wito.
Amekanusha, bosi hajui wito, ofisi inajua wito. Nimefika na nimekabidhiwa barua. Ina maana kungekuwa hakuna wito, kusingekuwa na barua, na leo wangesema kwamba sisi hatujakuita.
Kama bosi ajui wito, nani kaidhinisha barua ya wito wako na hizo tuhuma zote ambazo unaambiwa unajihusisha nazo?
Nadhani hilo ni swali la msingi. Bosi wa ofisi amesema hajaniita, lakini ofisi imeniandikia barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo?
Nani amesaini kwenye
Nani? Nafikiri hii hapa aliyesaini ni huyu hapa. Umeelewa? Nadhani hili ni swala la msingi zaidi, na hapa tuko kwenye ofisi za BASATA. Umeelewa?
EE Buganga, katibu mtendaji? Okay, na aliyesema hana taarifa ni nani?
Katibu mkuu. So nadhani hili ni la kuwaonyesha Watanzania ni kiasi gani kuna tatizo.
Yeah.
Umenielewa?
Unahisi unachezewa mchezo Nay wa Mitego, pengine kwa sababu umeamua ku stand out of wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu wewe umeongea kinachoendelea na zinatengenezwa hizi picha picha, unahisi labda ni mind game pengine?
Kunawezekana kukawa na ukweli juu ya hilo, kwa sababu kukiwa kuna kitu kama hiki tu, hiki tu ambacho tunakizungumza this time kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hebu imagine leo ningesema siji, umenielewa? Kesho angesema mimi nimekaidi wito, umenielewa? Sema tu makamanda wangu mtaani, changamoto ni nyingi, but we still yeah.
Nikutakia mchana mwema.
Bwana, nawapenda sana, shukrani sana wazee.